Sana sana.
Tumesikia sikia hapa katikati kuhusiana na namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kimeitaja katiba. Tunatamani sana kujua kiundani hasa utashi wa Chama cha Mapinduzi na katiba. Tukoje? Fikra ziko vipi?
Asante. Kama ambavyo umesema ni kwamba sio karibuni, lakini Chama cha Mapinduzi kwake sio hoja mpya, katiba sio hoja mpya.
Okay.
Ukiangalia tokea tulikotoka mpaka hapa tulipofika, Chama cha Mapinduzi nyakati zote kimekuwa kikiongoza hoja ambazo zinabeba maslahi mapana ya taifa. Ukirudi kwenye historia tu, baada ya uhuru tulifanya hivyo mwaka 77 cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati ule aliunda timu ya watu 20 kutafuta katiba ya chama, lakini baada ya kufanya vizuri kwenye katiba ya chama, timu hiyo hiyo ikapewa kazi tena kupata katiba ya nchi ya mwaka 77, na kutoka hapo marekebisho mara 14 ya katiba hii yamefanyika, na marekebisho yote Chama cha Mapinduzi kiliridhia. Lakini jambo kubwa ni mwaka 2011 ambapo chama kiliridhia mchakato wa kukusanya maoni kwa mujibu wa sheria na tume ya Jaji Warioba ikafanya kazi nzuri ya kukusanya maoni ya Watanzania, na hatimaye sasa tukenda kwenye bunge la katiba. Kwa hiyo hiki ambacho tumekizungumza siku za karibuni sio jambo geni, ila tunaendeleza tu trend ya tulikotoka na tulikotoka, kwa sababu chama hiki ni cha Watanzania. Chama hiki ni cha watu, kinasikiliza maoni ya wengi, lakini chama hiki pia siku zote kinasimamia maslahi mapana ya taifa hili. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba msingi wa katiba unatokana na historia ya nchi yetu, tulikotoka, namna gani tulipata katiba ambayo tumeipata wakati ule, ndivyo sasa hivi tumeshauri serikali kuangalia namna nzuri ya kufufua mchakato huu wa katiba ili sasa tusonge mbele.
Watu wamekuwa wakijiuliza tutakwendaje?
Sasa hili nadhani ndiyo maana chama kimeishauri serikali
Okay.
kufufua ili kuona sasa tunakwendaje, kwa sababu tuna katiba iliyopendekezwa, lakini kwa sababu wenye katiba ni wananchi na tuliona wakati ule walishirikishwa kupitia kuchukua maoni kutoka kwa tume ya Jaji Warioba, lakini vile vile bunge maalum la katiba, na sisi wengine bahati nzuri kama mimi nilikuwa mbunge wa bunge la katiba, kwa tulishiriki pamoja na wadau wengine, waganga wa kienyeji, nani nani, wote tulikwenda nani kwa bunge la katiba kwa ajili ya kuwasilisha maoni ya wengi. Sasa hatua iliyofikia sasa hivi ni kwa serikali sasa kuona tunaanzia wapi, sababu katiba sio ya wanasiasa, katiba ni ya wananchi.
Wananchi.
Kwa hiyo lazima serikali ione namna nzuri ama kuweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba sasa hapa tulipo tunatokaje na tunafanikiwaje. Lakini katiba sio jambo la dharura. Katiba inahitaji muda, na juzi nilisema kuna wengine wakaniuliza, bwana, mbona muda umeshatoka wa kutosha? Muda umeshatoka wa kutosha, lakini huwezi una kupeleka maamuzi makubwa na yanayobeba mustakabali wa taifa hili bila ya wananchi kuandaa, kuwapatia elimu, kwa sababu wanakwenda kuamua mambo makubwa yaliyomo ndani ya katiba inayopendekezwa yanahitaji tafakuri pana ya wananchi, kwa sababu wanakwenda kuamua maamuzi ya leo na vizazi vijavyo. Kwa hiyo nadhani mimi naamini kwamba serikali itakuja na utaratibu mzuri wa kuona tunatokaje. Sisi kama wanasiasa tumeshatoa rai yetu, tufufue mchakato sasa.
Serikali ishajibu
Sasa hatua ya kushauri ni moja, hatua ya kufanyia kazi ni ya pili.
ya kwanza. Okay.
Kwa hiyo nadhani tunawapa nafasi wenzetu wa serikali sasa kuweza kufanya tafakuri ya kutosha.
Nyingine tena.
Tunaamini kwamba watakuja na majibu muda mwafaka na mazingira yatakapokuwa mazuri.
Ajenda ya katiba mpya ni kama imepokwa hivi kwa wananchi na imebebwa na wanasiasa kiasi kwamba wananchi wanaona kama bwana kama ya kwao. Ninyi chama mnashaurije hapo?
Na ndio maana nikasema msingi mkuu wa katiba ni kuwashirikisha wananchi wenyewe. Tukirudi kwenye historia, nimesema msingi wa historia ya upatikanaji wa katiba nchi yetu. Tuangalie katiba ya Marekani mfano ilipatikanaje? Katiba ya Marekani ilipatikana kwa sababu tu wakati ule kulikuwa na mvutano. Wako ambao walikuwa wanataka kwamba utumwa uendelee na wako ambao wanataka kaskazini, Marekani kaskazini wakipinga utumwa usiendelee. Wakaenda kwenye meli wakaandika nani katiba, watu 58 tu, lakini maamuzi yake yakawa yanaishia kwenye Congress. Wakarudi tena wakasema, jamani, sasa nani yuko juu ambaye atasimamia maamuzi haya? Ndio wakaenda wakafanya mabadiliko na wakaja na United States of America. Kwa hiyo ukiangalia msingi wao ni huo, lakini tuangalie msingi wa katiba ya Kenya imepatikanaje? Hivyo hivyo ni kwamba kulikuwa na wimbi kubwa la ukabila Kenya. Na wakati ule kila kabila likitaka kumiliki uchumi wa Kenya, wakachukua kopi na kupesti katiba ya Ya Marekani, wakaja wakaifanya kuwa katiba yao, na wamefanya mabadiliko mara kadhaa, wakaandika hiyo katiba, lakini bado hali tunaiona. Sasa msingi wa katiba ya Tanzania ni amani, umoja na utulivu na mshikamano. Kwa hiyo lazima turudi huko kwamba ili tuishi kwenye msingi huo, wananchi wabebe hii ajenda. Sisi wanasiasa yawezekana tumeanzisha tu, lakini wenye msingi wao hasa ni wananchi ambao ni Watanzania waliobeba maslahi mapana ya nchi.